MCL Digital.
Na haya ni maajabu. Hivi unafahamu kwamba mwanamuziki nguli Franco alizikwa mara mbili? Rekodi ambayo haiwezi kusahaulika barani Afrika na pengine duniani kote ni aliyekuwa mwanamuziki nguli hayati Franco Luambo Makiadi. Mwili wake kuzikwa mara mbili kwa nyakati na makaburi tofauti. Tukio jingine ni lile ambalo kamwe halijasikika sehemu nyingine, ni lile la mke mmoja kuolewa na marais wawili kwa nyakati tofauti. Anafahamika kama Gracia, alikuwa ni mke wa rais wa Msumbiji hayati Samora Machel. Baada ya kufariki mumewe akaolewa na aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini hayati Nelson Mandela, Mzee Madiba. Wapenzi na mashabiki wa muziki wa dansi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na nchi jirani, kila mwaka ifikapo Oktoba hufanya kumbukizi ya kifo cha mwanamuziki Franco Luambo Makiadi. Alifikwa na umauti akiwa katika hospitali moja kule Ubelgiji alikokuwa amelazwa kwa matibabu ya maradhi yaliyomsumbua kwa muda mrefu. Baada ya kutokea kifo hicho, mwili wake ulisafirishwa na kurejeshwa kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zamani ikifahamika kama Zaire. Ilikuwa ni kwa ajili ya mazishi. Jeneza lililobeba mwili wa Franco lilipitishwa mitaani kuagwa na wananchi, huku likisindikizwa na ulinzi mkali wa polisi. Wakati huo huo, serikali ikatangaza siku 4 za maombolezo ya kitaifa. Wakati wa uhai wake, Francois Lokanga Lad Joe Pene Luambo Makiadi alikuwa akiishi mtaa wa Kasavubu jijini Kinshasa. Mazishi ya kwanza, Luambo Makiadi alifariki mwaka 1989 Oktoba 12, na mazishi yake yalifanywa kuwa ya kiserikali. Alipewa heshima zote za kitaifa chini ya serikali ya Rais Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Viongozi na wawakilishi mbalimbali kutoka nchi za Afrika na mamia kwa maelfu ya Wazaire walijumuika katika jiji la Kinshasa kutoa heshima zao za mwisho kwa Franco. Siku ya mazishi yake, mwanasheria mkuu wa serikali Leon Kengo Wadongo alikuja kutoa heshima za mwisho kwa niaba ya serikali. Wakati wa misa maalum ya mazishi, padri alitamka Luambo alikuwa ni mtume wa muziki. Hakuna alichokisahau katika utunzi wake, kavichambua vitu kadhalika na watu na kila rika. Hata Rais Mobutu hakuachwa nyuma. Nyimbo zake kadhaa zilipigwa marufuku, hata hivyo ziliendelea kupendwa sana na umma. Nyimbo zake nyingine hadi leo huchukuliwa kama nembo ya taifa, alitamka padri huyo. Katika siku za maombolezo, redio ya taifa hilo ilikuwa ikipiga nyimbo za Franco hadi Oktoba 17 mnamo mwaka 1989 alipokwenda kuwekwa kwenye nyumba yake ya milele. Mazishi ya pili. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikayafukua mabaki ya mwili wa Franco Luanzo Makiadi yaliyokuwa katika makaburi ya Gombe, yakapelekwa kwenda kuzikwa kwa mara ya pili kwenye makaburi mapya ya Kinkole. Makaburi hayo yapo karibu na Nsele, nje kidogo ya jiji la Kinshasa, huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa kuthamini mchango wake mkubwa kwa taifa, Waziri Mkuu Agustino Matata kwa niaba ya serikali alizindua mnara wa Luambo Franco Oktoba 17 mnamo mwaka 2015 wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 26 ya kifo chake zilizofanyika katika jiji la Kinshasa. Hatua hiyo ya serikali ni kuthamini kazi nzuri alizozifanya mwanamuziki huyo za kuelimisha, kuburudisha na kuhamasisha maendeleo ya nchi sanjari na kuinua uchumi wa nchi hiyo kupitia tasnia ya muziki. Aidha, serikali ilimpa heshima Franco Luambo Makiadi kwa kubadilisha jina la barabara ya Jean Bedel Bokassa Avenue kuwa Luambo Makiadi Avenue. Bokassa alikuwa rais wa nchi ya Afrika ya Kati, lakini pia alikuwa chanda na pete wa Rais Mobutu Sese Seko. Chini ya uongozi wa Rais Joseph Kabila, Serikali yake iliazimia kujenga studio kubwa ya kurekodi muziki na kupewa jina la mwanamuziki huyo maarufu barani Afrika na duniani. Aidha, hatua nyingine zilizoaminiwa na serikali hiyo za kumwenzi Franco Makiadi ni kujenga jumba la makumbusho ambako kumewekwa vitu vyote alivyokuwa akivitumia hayati Franco Makiadi enzi za uhai wake. Vitu hivyo ni pamoja na magitaa yake likiwemo lile la Galaton aliloanzia kujifunza kupiga gitaa, gari alilokuwa akilitumia, viatu pamoja na nguo alizokuwa akivaa. Katika sherehe hizo ilitamkwa serikali itaendelea kuwaenzi wasanii wote. Iliahidi kujenga minara ya nguli wengine waliotangulia mbele za haki, akiwemo Tabu Ley, Joseph Kabasele maarufu kama Grand Kale, Papa Wemba pamoja na wengine. Wasifu wa Franco. Franco alikuwa akijulikana kwa majina ya Luambo Makiadi, Lokanga, Lad Ju Pene Francois maarufu kama Franco Yogo. Alizaliwa Julai 6 mnamo mwaka 1938 katika kijiji cha Sona Bata, magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akiwa bado mdogo, wazazi wake walihamia jiji la Leopoldville, sasa hivi ni maarufu kama Kinshasa. Baba yake Joseph Emongo alikuwa ni mfanyakazi wa shirika la reli na mama yake alikuwa akioka na kuuza mikate sokoni. Mwanamuziki maarufu Paul Ebengo Dewayon ndiye aliyegundua kipaji cha mtoto huyu, akaanza kumfundisha rasmi namna ya kupiga gitaa. Akiwa na miaka 15 alirekodi wimbo wake wa kwanza wa Bolingo na Ngai na Beatrice, ikimaanisha mapenzi yangu kwa Beatrice. Wimbo huu aliutunga alipojiunga na bendi iliyokuwa inamilikiwa na studio za Loningisa. Kiongozi wa bendi hiyo Henry Bowane ndiye aliyeanza kufupisha jina la mwanamuziki huyu la Francois akamwita Franco, jina alilokuja kujulikana nalo maisha yake yote. Serikali ya Zaire wakati huo ilimtunuku heshima ya Grand Maitre ambayo ilikuwa mahususi kwa majaji na wasomi. Mwaka 1955 alianzisha bendi akishirikiana na Jean Sege Essous iliyozinduliwa katika ukumbi wa baa ya OK na baadaye wakaipa jina la Tout Puissant OK Jazz, yani TPOK Jazz. Katika kipindi kifupi Franco akiwa na mwimbaji Vicky Longomba, baba yake Loi pamoja na Awilo Longomba walianza kuwa wapinzani wakubwa wa bendi ya African Jazz iliyokuwa ikiongozwa na Joseph Kabasele Grand Kale. Ni simulizi nzuri yenye maajabu inayomhusu mwanamuziki nguli Franco kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upo umuhimu wa kuendelea nayo hii. Naitwa Innocent Mashauri, tukutane sehemu ya pili.